Mkuu wa Wilaya Magharibi A suzanpiter Kunambi amefanya ziara katika wilaya yake ili kujua changamoto zinazowakabili wananchi wake. Ziara hiyo imefanyika Bububu Shehia ya Kihinani, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake ya kumfikia kila mwananchi.
Ndugu wananchi, kama wilaya tumejiwekea utaratibu maalum, tunakuja kusikiliza kero zenu zinazowakabili. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu maalum wa kuja kwenu kuwasikiliza. Kwa hiyo katika kiwanja hiki cha Kihinani sio mara kwanza kuja. Sasa kama ilivyosemwa kwamba lengo la kikao hiki ni kuja kuwasikiliza, mimi nawashukuru na naomba nikae niwasikilize ili baadaye nikinyanyuka niyasemee yale mtakayoyasema, alafu baadaye nitasema na mimi ambayo nimekuja nayo kwenu. Nawashukuru sana, asanteni, niko tayari kuwasikiliza.
Nao katika ziara hiyo wananchi wamepata fursa kutoa changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Njia zetu za ndani ni chafu, hazipitiki. Kero la pili, maji kwetu Chuini, toka lipojengwa barabara maji kuvunjwa mpaka leo tunategemea visima vya watu wenyewe nguvu.
Ni watoto wetu kuharibika na madawa ya kulevya na uuzwaji wa pombe. Hilo ndo linalotukera sana, na watoto kuanzia miaka 15 mpaka miaka 19 mpaka 20, hao ndo hawataki kwenda skuli, kazi yao kuiba na kuuza, kununua madawa ya kulevya na uvutaji wa bangi.
Naitwa Hamisi Juma Musa, mkazi wa sheria ya Kama. Nimesimama hapa kuzungumzia yale ambayo kwa kama yalivyotamkwa kwamba kuna kero. Mimi ninazo bado kero, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi na kikundi changu kinaitwa cha Mazingira. Mheshimiwa wangu Sheha anasema hakijui, na hakijui kwa nini, na kile kitu kakikutia, kila kitu anacho ndani ya nyumba yake. Uharibifu unaendelea ndani ya sheria, kama michanga inachimbwa, miembe inakatwa, njia pia zinafungwa. Kwa maana hiyo, mheshimiwa, leo kusimama hapa, kero zangu ni hizo, ili nipatiwe au nifahamishe leo kikundi gani, na tunahimizwa tuunde vikundi ili kujiimarisha, ili kuondoa umaskini, lakini tunakandamizwa ndani ya mfuko. Je, mheshimiwa, unaambie kikundi gani niunde chengine ili kiwe manufaa na hicho chengine kama wenzangu na mimi niendelee.
Pia Mheshimiwa Suzan amesema atazifanyia kazi na kuzitatua changamoto wanazozipata wananchi hao.
Nataka nikiri kwamba kweli kuna upungufu wa maji katika maeneo, baadhi ya maeneo ya wilaya yetu ya Magharibi A, lakini kama tulivyomsikia mwananchi wa shehia hii ya Kihinani na shehia nyingine zote hizi zinazo upungufu wa maji na kwengine hamna maji kabisa. Lakini serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inachukua jitihada na bidii kubwa kuona wananchi mnapata maji safi na salama. Lakini swala jingine la mazingira, kwanza nataka kukwambia Mzee Hamisi, sheha hamiliki kikundi. Kikundi chochote cha ushirika ni kikundi chako wewe na wale wanaushirika wenzako. Mheshimiwa Sheha yeye kazi yake ni kuvisimamia hivyo vikundi ili viweze kufanya kazi vizuri. Wewe unatekeleza katiba ya kikundi chako inasemaje? Kikundi kina katiba, kikundi kina kanuni, fuata, kina sheria ndogo ndogo, zile wewe ndio dili nazo. Sasa sheha akikuingilia pale, ama sheha kutendei haki.
Nikiripoti kutoka hapa Shehia ya Kihinani, ni mimi Benadeta Alois Kassan wa Middle Online TV.